Nimeingia kwenye chumba, kwanza nimefika, anapita mtu kukagua jina lako ili akuelekeze foleni yako iko chumba namba ngapi. Hii ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mtu unasimama kwenye eneo ambalo linahusika na chumba cha kupiga kura. Lakini pili, hata nilipoingia ndani unakuta kuna watu watano, wawili ndio wanashughulika na swala la mmoja anachukua karatasi na kuweka alama, lakini kuna mmoja anaangalia jina lako liko namba ngapi.
Kuna hali ya amani, kila mtu ninamwona yuko ana shauku ya kwenda kuitumia haki yake ya kikatiba kufanya uamuzi wa kupata viongozi. Kwa kweli nimeridhishwa sana na zoezi ambavyo limekwenda. Ninatarajia ya kwamba litaendelea kwa mtindo huu huu ambao nimeushuhudia mimi mwenyewe hapa asubuhi.
Natumai kama picha tumeiona kwa Kilimani kwamba wanapiga kura kwa amani na utulivu, basi itakuwa ni picha ya nchi nzima. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza maeneo mengine, tupokelewe vizuri, tufate maelekezo ya wasimamizi, tupige kura na tukarudi nyumbani, tusubirie tume ya uchaguzi itupe matokeo.